E bwana, mambo vipi? Tuko ndani ya Malindi na hapa niko na kiongozi wa ni chairman wa Malindi General Hospital hapa, na kuna maoni fulani nataka aweze kuongea kwa sababu kuna kisa ambacho kimeweza kutokea muda si mchache, masaa ambayo ni ya hivi jioni kule eneo la Timboni, kuwa kuna ajali imetokea na wakereketwa wameamua kuchoma lile gari la kaunti. Sijui maoni yako ni ya aina gani kwamba kisa kama hichi kinapotokea watu wanafaa wafanye jambo gani? Kwa majina?
Mimi kwa majina naitwa Hassan Masha almaarufu Kikuku. Ama kweli vitu kama hivi vimetukia, wananchi wamefanya makosa ile kuchukua hatua mikononi, kwa sababu yule mtu amekanyagwa na serikali, na kama amekanyagwa na serikali na ile gari ya serikali ina insurance, gari ya kaunti ina insurance, unaona.
Kweli. Kweli.
Wao jambo ambalo lilikuwa ni hekima, wangepiga ripoti polisi, polisi wakachukua hatua, na baada ya hapo mipango mingine ikafuatilia kuliko kuchukua sheria mikononi.
Kweli. Mikononi.
Mimi hicho kitendo ninakilani sana, na ninakilani si kwa wao tu, hata kwa mtu yoyote umepatikana na janga kama hili, usichukue hatua ya kuchoma kifaa cha mwenyewe, kwa sababu hiyo kifaa ya mwenyewe ukishachoma, ule ukweli ushaupoteza.
Kabisa. Kweli. Kabisa. Kweli. Umeshaupoteza. So ni jambo gani ambalo wangefanya kufaa? Wangefanya?
Jambo zuri kabisa ilikuwa ni wapige ripoti polisi.
Ndio.
Kitu cha kwanza, polisi wafanye uchunguzi wao vizuri, alafu mambo mengine yaendelee.
Ndio. Iendelee.
Unaona,
Na ni jambo gani ambalo ungeweza kuadvise sasa vijana ambao wanaendesha pikipiki, maana matukio kama haya ya ajali yanatokea na utaona kwamba jambo kama lile lishatokea, kama ni gari imefanya ajali, ile gari inatiwa moto, alafu mwisho wa siku familia ya aliyeumia anakosa kufidiwa. Ni mawaidha gani, kwa sababu umekuwa katika hii sekta kwa muda mrefu?
mimi mawaidha yangu kwa kiongozi, mimi ningeonelea utaratibu ufuatwe tu.
Kweli.
Kama jambo limetukia kama lile,
Kweli.
utaratibu ufuatwe.
Ufuatwe.
Watu si wa pikipiki, si mtu yoyote achukue hatua sheria mikononi mwake.
Ni kweli.
Hiyo itakuwa ni hatia, kwa sababu vifaa vya barabarani vina insurance, na insurance ndio inaweza kusaidia mwananchi.
Ni hatia. Ni kweli. Ni kweli.
Wewe umeondokewa na mtu, je, utalipwa vipi?
Ni kweli. Ni kweli kabisa.
Hii kesi tutaifuataje mpaka wewe upate kulipwa fidia zako?
Kufidiwa kabisa.
Fidia zako huwezi lipwa kama umechoma kifaa cha mwenyewe.
Ni kweli kabisa.
Unaona, gari insurance ya italipa gari.
Ni kweli. Ni kweli.
Je, wewe uliyekufa, nani atakusaidia?
Nani atakusaidia? Ni kweli.
Hakuna.
Hakuna.
Kwa hivyo sheria mikononi, mwananchi, tuepukane nazo.
Kabisa. So kiongozi anasema kwamba wananchi, matukio kama haya yanapotokea, wanaomba wasichukue sheria mikononi, kwa sababu mnapochukua sheria mikononi munafanya madhambi makubwa, ambapo mwisho wa siku hakutakuwa na msaada wowote. Kwa hivyo ndugu yangu, usikose kusubscribe katika Youth President TV, na this is your number one online TV in Kenya. Una jambo la mwisho unaweza kuambia?
Jambo la mwisho sina kwa sasa, sina kwa sasa.
Hauna kwa sasa.
Mimi yangu ni kuwahimiza tu wasijaribu kufanya kitendo kama hicho tena.
Lakini kabisa. Usikose kusubscribe. This is your number one online TV in Malindi. Thank you so much. Mambo ningekuwa nimebeba ile nini kitambo na
Nakwambia na ile
Ama utanipa maoni hivyo hivyo? Utanipa maoni hivyo hivyo?
Kuna huna nini?
Sina mic sasa. Ningekuwa nimeibeba ingekuwa vizuri. Sasa hakuna. Ngine nita